Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Inapambana vitani. Ukraine inapambana na Urusi. Urusi imeshindikana kufukuzwa moja kwa moja katika ardhi ya Ukraine. Wa Ukraine wameshindwa, lakini Ukraine inaipatia Urusi hasara kubwa sana. Ni hasara isiyofikirika. Kwa muda huu tuangalie hasara walioipata Warusi kupitia meli za kivita tu. Hatutaangalia mashambulizi ya majengo, hatutaangalia ndege za Urusi zilizoangamizwa. Kwanza tupitie meli za kivita. Hapa wanasema meli muhimu za Urusi zilizoharibiwa na Ukraine mpaka leo hii. Meli ya kwanza ni hii hapa. Hii meli inakumbukwa sana. Hii meli unaona ilivyo kwanza. Angalia muundo wake, angalia muonekano wake. Hii meli ilikuwa inaitwa Moskva. Moskva ilishambuliwa. Hayo yote ni makombora yameizunguka, mizinga ya ajabu mno. Moskva ilishambuliwa kwa kuwa imesheheni silaha za kila namna, zikashika moto. Moskva ilizama moja kwa moja. Habari ni nyingi sana, lakini tutaenda kwa meli moja baada ya nyingine. Meli ya kwanza anaita The Saratov. The Saratov ilikuwa ni meli maarufu sana ya Urusi. Meli hiyo ilipigwa na ballistic missile, ilikuwa ni Machi 24 mwaka 2022. Hiyo ilikuwa kwenye Zaporozhia. Urusi ilikuwa inaitumia meli hiyo kusupply, kutengeneza na kusambaza wanajeshi wake huko Mariupol. Lakini Ukraine iliiangamiza moja kwa moja. A battleship named Saratov yenyewe ni hii hapa. Saratov ilipigwa na wa Ukraine ikazama. Baada ya Saratov tuna Moskva. Hiyo tumeshaiona hapo mwanzo. Moskva ilikuwa ni meli ya cruise missile kwenye Black Sea. Moskva ndiye alikuwa mfalme. Meli hii ilishambuliwa na kuzama. Ilizama Aprili 14, 2022. Ukraine inasema kwamba ilishambulia meli hii kwa kutumia makombora mawili ya Neptune na kusababisha uharibifu mkubwa. Ilikuwa ni meli ya kwanza kuzama tangu vita ile, tangu mwaka 1904 1905. Moskva. Hakuna mwanamizozo ambaye hakuisikia na wala haifahamu. Kama hauifahamu basi siku moja nitaielezea Moskva. Hii hapo kipindi imeshambuliwa, inawaka moto. Unaona Moskva ilivyokuwa inaanza kuzama taratibu, inazama Moskva. Hiyo ni meli ya pili Moskva. Kuna meli nyingine, meli zipo nyingi. Inaitwa The Olegeno, majina magumu hayo, The Olenegorsky Gornyak.
Unaweza ukazicheki mwenyewe hapo kwenye simu yako. Unachukua hilo jina unaliandika, utapata ushahidi kabisa kwamba hiki kinachoongelewa hapa ni kitu gani. Chukua simu yako, fungua Google Chrome, pale kwenye Google search, angalia, andika jina hilo. Unaona, after Moskva, the Olenegorsky Gornyak ilipigwa na kuzama. Ilikuwa ni kwenye Black Sea. Olenegorsky hiyo hapo yenyewe. Wana meli si za kitoto. Yaani baada ya meli zote hizi kuzamishwa, baada ya meli zote hizi kuharibiwa, bado leo hii tunaoneshwa mizigo si ya kitoto. Urusi ina meli nyingi sana za kivita. Ina meli si za kitoto. Minsk and the Rostov-on-Don, meli nyingine hiyo. The Minsk and the Rostov-on-Don itakuwa ni meli ya nne. Ilikuwa ni Septemba 13. Hiyo ilikuwa ikavamiwa na kuharibiwa. Ilikuwa kwenye upande wa Sevastopol. Kombora lilishambulia na kuipoteza kabisa. Mzigo wenyewe huo hapo. He. Haya. Silaha hizo zote wametengenezewa wanadamu. Wanadamu ni wabaya. Usipime. Anakuja meli nyingine inaitwa The Askold, ikiwa na makombora ya kutosha na teknoloji iliharibiwa kabla hata haijaanza kufanya kazi. Ni Crimea. Iliharibu sana, hawakuweza kuitengeneza tena Warusi. Walitumia Storm Shadow wakaizamisha. Ni hasara kubwa hiyo wanayopatiwa Warusi huko vitani. Haitamaniki hata ukiangalia. Hiyo hapo haitamaniki, haielezeki. Ndiyo nyingine inaitwa The Novocherkassk, ni ya enzi za Soviet. Kwa kutumia cruise missile waliibonda wa Ukraine. Ilikuwa Crimea. Walipoibonda haikupona, na yenyewe ikawa ndo bye bye, ika rest in peace. Napita haraka haraka kwa sababu habari ni ndefu, na nikisema nizitafsiri nianze kuzielezea moja moja itachukua muda. Mimi nitakuonyesha tu majina hayo, ukitaka tafuta mwenyewe ujihakikishie. The Novocherkassk. Haya majina mimi nimeyahakiki mwenyewe kwenye vyanzo mbalimbali vya habari. The Ivanovets. He. Ivanovets ni meli nyingine hiyo, haikupona nayo. Ikaharibiwa. The Ivanovets. Ndo ni maana nilisema we nipe jina la meli, mi nitakuhakikishia kwamba hiyo meli ilipigwa au haikupigwa. Hii hapa The Ivanovets, unaiona vizuri mwana mizozo. Ivanovets nayo ilishambuliwa kweli. Habari ni ndefu, nabidi nipite haraka haraka. The Caesar Kunikov, The Caesar Kunikov nayo haikupona, Ili rest in peace. Wa Ukraine noma. Hey, yani mesha ni meli ngapi hiyo? Sijui ni meli ya ngapi. Meli zipo nyingi na boats zilizozama za Urusi. Mzigo huu hapo. Kaisari Kunikov. Utakuwa unaiona vizuri mwana mizozo. Hii hapa kitu inaitwa Kaisari Kunikov. Si jambo la kitoto yani. Hey. Sergei Kotov ni meli nyingine ya Urusi iliyo rest in peace. Hiyo hapo Sergei Kotov. Sergei Kotov. Meli ya Urusi hiyo nayo. Unaiona vizuri hapa. Ikaondoka, ikaenda na maji. Hizo ni meli chache sana zilizoorodheshwa hapa. Kwa maana hiyo wameorodhesha meli ngapi ukiangalia?
Afadhali bwana.
Wameorodhesha Sergei Kotov ni ya kwanza, wakaorodhesha Kaisari Kunikov ni ya pili, wakaorodhesha the Ivanovets ni ya tatu, wakaorodhesha the Novocherkassk ni ya nne, wakaorodhesha the Askold ni ya tano, wakaorodhesha
Kumbe Admiral Victorina huyo ni mtu. Sasa meli inaitwa Admiral. Mtu anaanza na Admiral. Hiki ni cheo gani jeshini? Na meli zina vyeo kama binadamu. Admiral Victorina ni huyo hapo. Huyo ndo kiongozi katika mazoezi hayo. Afadhali nimetegua kitendawili bana.
the Minsk and the Rostov on Don ni ya sita, wakaorodhesha the Olenegorski Gornyak, jina gumu kweli, ni ya saba hilo, wakaorodhesha the Moskva ni ya nane, wakaorodhesha the Saratov ni ya tisa.
Angalau nimetoa taarifa inayoeleweka.
Hizi ni meli muhimu tu zilizowekwa hapa, lakini zipo meli nyingi sana zilizoharibiwa, na ukienda kwa watunza kumbukumbu wanatuwekea meli nyingi sana za Urusi zilizoharibiwa. Russian invasion of Ukraine 2022 to present, Russian Navy, vitu walivyopoteza nitakwambia ni moja na pita haraka haraka. The Saratov hii hapa inatajwa. Baada ya Saratov tunaambiwa Moskva. Baada ya Moskva tunaambiwa BK-16. Baada ya BK-16 kuna Selna Craft. Baada ya hiyo kuna Veliki Ustyug. Baada ya hivyo kuna Vasily Bek. Baada ya hivyo kuna Natia Class. Baada ya hiyo tuna Admiral Makarov. Baada ya hivyo kuna Yuri Ivanov. Yuri Ivanov inafuata yule jamaa mwenye jina gumu sana anaitwa Olegenoski Gornyak. Olegenoski Gornyak anafuata Rostov on Don, tumeshaziona hizo. Rostov on Don inafuata Sergei Kotov, tumeshaiona Sergei Kotov. Kuna Askold tunaikumbuka. Baada ya Askold kuna Novocherkassk. Novocherkassk inaenda inaenda inaenda. Ivanovets tunaikumbuka. Ivanovets kuna Cesar Kunikov. Cesar Kunikov kuna boti Mangasti Class Patrol Boat, alafu kuna Silicon, alafu kuna Satan. Hii Satan imezamishwa mwezi wa sita juzi juzi tu hapa, tarehe 6 imezamishwa. Kwa hiyo meli zipo nyingi na kuziorodhesha zote hapa zitaleta kazi kweli kweli, lakini angalau tumeona ni habari ambayo imefanyiwa upembuzi kwa kina. Kama unavyoona, chanzo hiki cha habari ni tofauti na chanzo cha mwanzo cha habari nilichotumia, ndio maana tunapata habari zenye uhakika. Urusi inapewa hasara si ya kitoto na Ukraine. Baadaye nitakuja kupitia ndege za kivita za Urusi.